Kwanza nilisema mimi sina gundu na nikija hapa ni lazima timu zinazoiwakilisha nchi hii zishinde. Kama ambavyo umeona ndio lililotokea. Yanga imecheza vizuri sana na hata ushindi wa goli 2 japokuwa ni mkubwa, lakini bado kwa jinsi Yanga ilivyokuwa inacheza ingeweza kupata ushindi mkubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nina faraja sana kuja kutoa, hasa leo ni siku ya mwanamke duniani, ni faraja sana kuja kuwakilisha hela hizi shilingi milioni 10 kwa ajili ya magoli mawili kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo nimemkabidhi team captain hapa Nondo Mwamnyeto milioni 10 kwa ajili ya klabu ya Yanga ambazo zimetoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kama zawadi, kama ambavyo ameahidi. Mama hana mambamba, akishasema zinatoka zinatoka, au sio? Na wote mmeweza kuhesabu milioni ngapi? Ngapi? Asanteni sana na hongera sana Dar es Salaam Young African.
Team captain, tumepokea milioni 10 kutoka katika serikali, kutoka kwa mama, siku ya wanawake duniani. Kwa namna gani umefarijika na umezipokeaje na una lipi la kuambia wananchi?
Sisi tunasema kama wachezaji, asante mama, zawadi yako tumeichukua na tunakuahidi leo siku ya mama duniani tumeweza kuchukua zawadi hizi kwa wanawake duniani, tumeweza kuchukua hizi zawadi kwa wanawake wote. Tunasema asante mama.
Unawaambia nini wananchi?
Wananchi wajitokeza kwa wingi kila mchezo hapa Benjamin Mkapa. Nyinyi ndio wachezaji wa 11, 12. Tunawaambia kila mechi mje kwa wingi, hela tunazichukua kila mechi.
Wananchi! Wananchi! Kwa niaba ya kamati ya utendaji Young Africans tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa matokeo ya leo, lakini pili tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zawadi hii ambayo imeleta hamasa kwa wachezaji wetu. La tatu tunaishukuru wizara ambayo leo yuko hapa kakaangu FA. Mheshimiwa amekuja na baraka kwa wananchi. Lakini la mwisho kabisa napenda kuwapongeza wanachama na wapenzi wa Young Africans. Wananchi!
Wananchi, wananchi, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuzipongeza timu zetu. Wiki hii zimetupa furaha, kama jana tulivyosema kwamba hii ni sikukuu ya kina mama, na mama namba moja Tanzania ni mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Zawadi yake imekuwa ni motisha na imetuwezesha kuhakikisha kwamba timu zetu sasa hivi zimeshika sloti ya pili kwenye makundi yake. Hivyo hivyo tujitokeze kwa wingi, tumuunge mkono mama, tuwaombee wachezaji wetu wawe katika afya njema, wasipate majeraha, ili timu zetu ziende kwenye robo finali. Na uhakika mwaka huu tunaweka rekodi, tunakwenda kwenye robo finali.
Nimalizia na mimi kwa huku. Wananchi, wananchi, Yanga hongereni sana, wananchi hongereni sana. Tunashukuru TFF na Mheshimiwa Rais ameniambia kwamba Mheshimiwa Bwana FA, naomba nije niseme na wewe ukiwa unasikiliza. Mheshimiwa Rais anasema kwamba timu zako zikiendelea kufunga na yeye kule anazidi kunonesha mfuko. Kwa hiyo mzigo huko wa kutosha, wa kutosha, sio wa kupima. Kwa hivyo tuendelee kuziunga mkono timu zetu na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna alivyotia chachu hii na namna ambavyo Watanzania wote mmeitikia wito wake. Mama hana mbambamba. Timu zikifunga, mzigo uwanjani, mambo yanakwenda. Na Mwana FA kaniambia hata kosa kwenye hizi mechi. Kila laheri. Asante sana.